Kila mtu akuje hapa aseme yake ile amefanya. Unajua kuna watu wanajifanya wao ndio majabara ya watu wengine. Wewe kabla hujasema ya William Ruto, wewe sema yako. Si kila mtu tulipatiwa kazi? Ama namna gani? Ama namna gani? Na wale wanaongea maneno mingi, mimi nawauliza nyinyi, mnaongea maneno mingi, hii yangu nimefanya, yenu ni gani? Mtueleze yenu, wachana na ya William Ruto. Semeni yenu, ajenda yenu iko gani? Maono yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Ama namna gani? Si ndio? Kwa sababu wengi mkiwasikiza wakikuja hapa Voi ni makelele. Oh, sijui Kasongo, oh, sijui one term, oh, sijui must go. Sasa hii must go ni nini? Ni barabara ama ni nini? Sijui kama tunaelewana. Hawa watu wako chini tu sana. Wako chini sana. Na unajua hawa watu ni wa kupangwa. Hawa watu ni wa kukodeshwa. Hawa watu ni wa kutumwa. Hawa watu ni wa kulipwa. Wameambiwa endeni tu mpinge ile kila kitu William Ruto anafanya. Enda pinga housing, enda pinga sijui, enda pinga SHA, enda pinga ile ingine, enda pinga ile ingine. Yule mwenye kuwatuma hajawaeleza mkipinga hiyo William Ruto anafanya, yenu ni gani? You have no alternative. Kazi yenu ni kupinga. Alafu mnatafuta uongozi, mnatafuta uongozi ya kupinga. Na maendeleo ya Kenya itasukuma na nani? Sijui kama tunaelewana jameni. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na mimi nawarai ndugu zangu watu wa Taveta, na mimi nataka wacha nimpongeze huyu wa kujaa. Huyu wa kujaa, kama kuna kitu moja huyu wa kujaa amefanya na bidii, ni kuhakikisha kwamba wananchi wa hapa Taita Taveta wamejisajili ndani ya SHA. Watu wa Taita Taveta County waliojisajili ndani ya SHA ni wananchi 245,000 kati ya wananchi 340,000. Yaani 73% ya watu wa Taita Taveta County tayari wamejiandikisha ndani ya SHA. Kwa Kenya mzima Taita Taveta County ni county number 8 kwa kusajili out of 47. Mjipigie makofi nyinyi watu wa Taita Taveta jameni. Tunaelewana? Na kwa mwaka moja na nusu ile pesa tumetumana ilipwe wale wananchi wameenda hospitali ni milioni 950 ambayo tumetuma katika health centers, dispensaries na mahospitali kulipia gharama ya hawa wananchi. Na unajua kuna watu wanasimama kwa majukwaa, mtu ambaye mwanasiasa hajajiandikisha kwa SHA kwa sababu wako na comprehensive cover, hajaenda hospitali kutumia ile SHA, kazi yake ni kusema SHA haifanyi. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi wa kuongea porojo kwa jukwaa, kujeni, teremkeni chini, kujeni uliza hawa wananchi ambao wameenda hospitali. Mutasikia mama fulani amelipiwa shilingi fulani na SHA, kijana fulani amelipiwa, jirani wetu fulani amelipiwa, mwalimu fulani amelipiwa. Ni kweli ama si kweli? Wale watu shukeni chini bana. Na wengine wananiambia ati oh, kama SHA ingekuwa inafanya hamungekuwa mnasema inafanya. Mimi nataka niwajibu, kama matapeli kama nyinyi, waongo kama nyinyi, hamungekuwa mnasema ati SHA haifanyi na hamujui na hamujaitumia na hamujajisajili, hatungekuwa na haja ya kusema SHA inafanya. Lakini kwa vile nyinyi mnaendelea kusema haifanyi, sisi tutazidi kuwajibu mpaka muelewe ya kwamba SHA inafanya, na hawa wananchi ndio mashahidi ya kujua ya kwamba inafanya. Taita Taveta hoye! Ndugu zangu watu wa makutano, hamjambo. Sasa kama unajua nyinyi, mimi ni mwana AIC kwa kuzaliwa na kwa kulelewa, si ndio? Na sasa mimi najua askofu hapo nyuma anaangalia anasema, huyu mtu kweli ni mtu wa AIC? Mbona watu wa AIC hawaongeangi maneno mingi kwa siasa ya siasa kanisani?
Lakini sasa hata mimi nilikuwa najiuliza hapo chini wakati nimeketi. Saa ile wimbo ilikuwa inaimbwa hapa. Imewekwa muziki. Vile watu walikuwa na dance hapa. Nilikuwa najiuliza, hao watu kweli ni watu wa AIC? AIC zamani haikukuwa na hii kusakata maneno hapa kwa kiwanja. Sasa vile kwa sababu nyinyi mmebadilisha mambo ya wimbo, hata mimi nimerekebisha kidogo nikasema wacha niongee hii mambo ya siasa isonge songe. Oh my goodness. So mimi nasema asante sana. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa katika kijiji ya nyumbani, na niwahakikishie hakuna kazi itakwama hapa. Si ndio? Hii barabara yetu ya kutoka hapa SES kwenda Rekeke tulikuwa tumefikisha hapo kilomita 10 na kitu. Sasa nimetangaza ile ingine sasa mpaka ifike kule Jipe na ifuke iende mpaka kwa park. Hiyo barabara yetu tutatengeneza. Na tuko na barabara zingine tumekubaliana na hawa viongozi, nakubaliana ya kwamba tumesema maneno mengi. Niliketi chini hapa na viongozi wetu jana, tukapanga mambo ya hapa Taita Taveta County, mambo yale mengine ya hospitali. Mmesikia mbunge wetu amesema hospitali yetu ya Taveta bado iko kiwango ya chini, na nimekubali ya kwamba tutatengeneza hiyo nini. Sasa saa hizi ni level 3, sasa tutaipandisha na tutaijenga iwe level 4. Tumekubaliana, na nataka nimwambie Bwana Mwadime apange, niko tayari kumpatia equipment zaidi kutoka serikali kuu waweze kuendesha hiyo maneno kupitia kwa ile program ya National Equipment ambayo tulianzisha. Vile vile mmenieleza ya kwamba mnataka mambo ya machungwani hapa, si ndio? Na mambo yenu ya hapa kuna watu wanawatishia. Mimi nataka niwaambie kama watu wa pwani, hii pwani iliteseka miaka nyingi na uskwota, na niliwaagiza na niliwaeleza ya kwamba maneno ya uskwota hii pwani tutamalizana naye. Hakuna serikali tunangojea imalize, ni hii, si ndio? Tayari nimeweka pesa bilioni 10 ya kulipia hawa watu mabwenyenye wote hawa ambao wanatusumbua, na tayari nimeanza hiyo program. Mwezi wa 9 mimi narudi hapa Taita Taveta na titles zenu za watu wa hapa. Tayari titles ambazo tumepata ni titles karibu 45,000. Tunazisukuma zile zingine vile mumenieleza. Hii shamba yenu hapa, shamba ya machungwani, tunajua mwenyewe, tutazungumza.